Subirini ni maana yake ni kama hali ya mbwa. Mbwa ukimpa mfupa wa nyama anafurahi, na mbwa kama hukumpa kitu anasubiri, anakaa. Sasa ukiwa hali yako ni hii nzuri, lakini si nzuri, kwa sababu unafanya na mnyama. Muislamu atakuwa hali yake iwe ya juu, asiwe hivi yeye akipata anafurahi, akikosa kadba. Ukipata furahi mshukuru Mungu, na ukikosa furahi mshukuru Mungu vile vile, kwamba pengine angekupa ingekupeleka pabaya. Hali ya pili. Hali ya tatu, an yarda, kuridhia. Yule mbwa ukimpa mfupa atachukua, na vile vile ukiwa hujampa atasubiri, lakini haridhii ile hali ya kusubiri. Na ndio maana mara anaweza kukamata kuku, mara kwa sababu haridhii. Lakini Muislamu anatakiwa aridhike, akiona kafanya juhudi kubwa sana kutafuta riziki na kakosa mpaka mwisho, aridhike, asitoe lawama wala asiibe, asidhulumu, aridhike na ile hali. Hatusemi kwamba mtu asifanye kazi, bwana Mungu ndo kasema bwana riziki, wenyewe wasema kwamba riziki mantasha, lugha yao riziki mantasha, ukipata sawa, usipopata ndo basi tena. Uhangaike. Mungu katuumba tuhangaike. Hangaika we, ukifika pahala, umefika pahala umegonga ukuta, leo bana, mpaka sasa hivi sijapata kitu, basi alhamdulillah. Vipi, nashukuru Mungu bana, niko vizuri, hujapata kitu. Kuridhika ya tatu. Hali ya nne, an yashkur, sio kuridhika tu, lakini umshukuru Mungu kwa furaha kwamba nimetumia juhudi yangu, nimefanya hili, lakini Mungu hajanipa, alhamdulillah. Hali ya mbwa. Hali ya tatu, mtu aridhike na kile kilichomkuta au alichokosa. Hali ya nne sio kuridhika tu, amshukuru Mungu kwa kule kumnyima. Mara kadhaa mtu anapata inakuwa ndo sababu yake ya kuangamia. Anapata, lakini kumbe kile alichokipata ndo sababu ya kuangamia kwake. Juzi juzi kuna rafiki yangu mmoja mkoa gani, sio kapeleka, sio rafiki yangu lakini mtu ndio habari, kapelekewa gari, kanunua nzuri tu, sijui wanaita sijui maktu, sijui kama hivi, nzuri gari yenyewe, kauziwa, kanunua. Sasa anaijaribu yeye na yule aliyomuuzia, twende basi tujaribu. Kenda maspidi, kenda kavamia gari jingine tena, mini roli kubwa, kazika. Kazika. Kwa hiyo yeye kanunua gari ili ipate kumuua. Sijui mnanielewa jamani? Ndio tunaposema haya mambo yapo, muyaamini, yapo kweli. Mkoa mmoja hivi nikitaka naweza kauza mkoa gani? Kapelekwa gari shekhe, yule dalali kafa naye, maana yule aliyemuuzia ndo hayupo, dalali yumo alikuwa pamoja naye. Tujaribu basi litakwenda vipi, twende, piga spidi, kula kona tu hivi, lori hilo hapo, njoo chini ya lori kaingia, vichwa vyote katika katika. Sasa ndo unapoambiwa shekhe, ukikosa shukuru, ukikosa nini? Shukuru. Hujui Mungu akuepusha nini na jambo lile. Mifano iko mingi mingi sana. Tayib, katika vitabu vyenu nafikiri kuna aya zimewekwa. Hebu soma aya kwanza. Aywa, ya ayyuhalladhina amanu, Allah anasema kama ilivyo kawaida Imam Nawawi katika mlango mwanzo anaweka nini? Anaweka aya munasaba na mlango ule. Asema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Enyi mlioamini, isbiru, subirini, wasabiru, na mjifunge katika kusubira, mjilazimishe. Subira ngumu kama nilivyosema, subira ngumu, inauma, inaudhi wakati mwingine, na mtu anafanya jambo linafika hapa, Uwezo wa kumtia adabu unao, lakini unaambiwa acha, tulia, acha bwana, subiri subiri. Unaambiwa hivyo, isbiru wasabiru, subirini na mjisubirishe, mjipe, mtumie nguvu katika nafsi zenu za kujisubirisha mpate kusubiri. Wattaqullaha, na mumche Mwenyezi Mungu, la'allakum tuflihun, ili mpate kufanikiwa. Aya nyingine, tayib. Aya nyingine katika aya ambazo Imamu Nawawi rahmatullahi alayhi ameziweka ni kwamba katika suratu Muhammad aya 31, wala nabluwannakum bishai'in, kwa hakika subhanallah, Mwenyezi Mungu, Allahu akbar. Wala nabluwannakum, ujue hujasalimika madhali wewe ni Muislamu. Allah anakuambia wala nabluwannakum, tutakutieni mtihani, hatta na'lama almujahidina minkum, mpaka tuwajue nani wenye kujitahidi katika mambo yenu miongoni mwenu. Sasa vipi mtihani itakuepuka? Haiwezi kuwepo hata siku. Ukishasema umeamini ni kama umejikubalisha uko form 5 au form 6, mtihani lazima utakuja. Hatta na'lama almujahidina minkum wasabirina wanabluwa akhbarakum, na vile vile tutazitazama mpaka habari zenu, mambo yenu yakoje. Isiwe mtu anaingia msikitini hodari anawezekana, lakini akitoka pale tu mambo yake ajabu ajabu. Mungu anasema tutayatazama, tutayatazama. Tumeelewana eh? Allah anasema wala washa Allahu lantasara minhu, Mwenyezi Mungu kama angetaka angewafanya Waislamu wakashinda kila kitu, kila kitu. Mfano mzuri mtume wetu sallu ala nabii, mtume kahama Maka usiku kwenda Madina, kapita jangwani, kuna nge na nge wake wabaya wanaua nge wa jangwani, Arabuni wanaua siku mbaya sana, kuna majoka, kuna wanyama wabaya wabaya. Kenda katika ingia katika pango vile vile kuna nge, kuna wadudu wabaya baya, kakaa mtu mzima kule. Mtu mmoja siku moja katika msikiti wa Makonde katika mahadhara niuliza, Shekhe, kwa nini Mwenyezi Mungu kamfanya mtume wetu namna hii? Kwa nini Mwenyezi Mungu asingemnyanyua kama Nabii Isa? Nabii Isa sikanyanyuliwa? Nabii Isa kafanya nini? Kanyanyuliwa. Mwenyezi Mungu anasema tukamnyanyua Nabii Isa mpaka mbinguni, wakashindwa, hawajapata kumuua. Fama kataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu asimnyanyue toka pale mara moja kama Nabii Isa tu toka pale Maka mpaka Madina? Tulia hapo, usipate tabu mlima wangu. Na yeye ndio mpenzi wa Mtume. Swali kijana kauliza, na Mzee Makonde pale, kwa nini Mwenyezi Mungu kamwacha Mtume apate tabu namna hii? Mtume wetu anatembea mpaka miguu inawiva, pata tabu, dhiki, anajificha, wanakuja wanatafuta jamaa, siku ayyama anatembea siku kadhaa. Kwa nini? Naam, aljawabu ni kwamba tunafundishwa sisi tufuate sheria za kimaumbile Mungu alizoziweka, kana kwamba ukifukuzwa usijitie kukaa kibla kule. Imamu anatakuja, imamu yuko wapi? Anakuja maskani mathalan. Imamu yuko wapi? Anakuja maskani. Imamu yuko wapi? Usijitie tuko hapa tena Fatiha jamani, Fatiha imam, yani wasikuone maana yake hakuna hiyo. Piga kule, kuna dirisha, biringiti ya kule, toka bomba, kama kuna choro ingia humo, kama kuna kigari chomoka. Tumeelewana eh? Fata miundo ya kimaumbile, natural causes zinaitwa. Tumeelewana eh? Hatukatai miujiza ipo, miujiza ipo, tunakubali ipo, miujiza ipo. Lakini Mwenyezi Mungu katika somo la hijra ametaka kutufundisha kwamba sisi Waislamu tuhangaike, tu struggle. Usitake mambo ya kuchupa. Kijana mdogo umeanza kazi miaka 2 utakuwa bilionea. Hakuna hiyo. Struggle, fanya kazi, hangaika, utapata, Mungu atakupa. Mfano wako mtume wako, mtume Mtume mambo chungu zima, Mtume kahangaika. Ilikuwa ni yeye Mtume kuletewa chakula kama bibi, kwani Mungu anashindwa? Mungu si alimletea Bibi Maryam chakula? Kullama dakhala alayha Zakaria mihrab wajada indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha, chakula fresh analetewa. Sasa Mtume kuhangaika nini? Tukisema hivi tutoka kama makafiri. Unajua makafiri walileta masuala mpaka walileta masuala ya kuchekesha. Akasema mali hadha ar-rasul yakulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq. Mtume gani anakula huyu? Mtume anakula bwana? Sasa nyinyi mtaka mletewe mtume asiyekula malaika huyu atakuwa? Yale masuala yalikwisha, hakuna cha kusema. Ikabidi mtume gani? Mtume anakwenda sokoni. Sasa asema sokoni vipi nitakwenda kununua vitu? Allahu akbar. Tayib, tayib, tayib. Twende aya nyingine Sheikh.
Hii sura Baqara, wala nabluwannakum bishai'in min al-khawfi wal-ju'i.
Aiwa, wala nabluwannakum bishai'in, katika Al-Baqara, tutakutieni mtihani katika mambo, ai bi ashya min alkhawfi, kwa hofu, utapata dhiki, utapata tabu, usiku hulali, pengine unadaiwa, pengine una jambo fulani limekutanza, usingizi hauji, pamoja na kwamba umechoka, unaumwa, lakini usingizi hauji. Na alkhawf, hofu ya dhiki, hofu kama walikuwa na ndugu zetu Palestina, mabomu saa 24, wa naqsin waljui, na vile vile njaa. Waislamu mara kadhaa wameshakuwa mtihani wa njaa, Mtume mwenyewe kishakuwa mtihani wa njaa. Wa naqsin min al-amwali wal anfus, na vile vile upungufu wa mali. Kila ukipiga hesabu haija sawa, kila ukipiga nakula hasara. Ndio mtu anatoka kwamba shehe, vipi, unasemaje? Kwani ile riba ukichukua mara moja tu hivi alafu utatubu baadaye? Jamaa anauliza hivyo. Kwani unajua mikopo imekuwa mingi, ile riba si unachukua mara moja tu alafu baadaye unakuja unatubu. Ya bwana, ushanitupa. Maana sasa hivi riba mpaka katika simu kila dakika unaletewa matangazo. Wanaqsam al-amwali wal anfus, na vile vile nafsi. Leo umefiliwa huyu, leo kafa huyu, leo kafa huyu, leo unaumwa na huyu, na wewe ndio wewe muuguzaji, pengine ukamuuguze mama urudi, hujatulia kidogo muuguze mtoto, hujakaa kidogo muuguze mke, hujakaa kidogo wewe mwenyewe unaumwa. Wathamarat na matunda muhimu. Min al-amwali wal anfus wathamarat. Wabashiri sabirin, Allah anasema mwisho kabisa, wabashirie mema wale ambao watasubiri. Hapa tutakuwa tumemaliza hizi aya. Insha Allah wiki ijayo tutakuja kuanza hadithi ya Al-Harith ibn Asim al-Ash'ari ambaye alikuwa anazungumza mambo mengi, miongoni mwao Mtume alisema habari ya tahur, udhu, habari ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Inshallah tutasimamia hapa. Kama kuna swala fabiha wa ni'ma, na kama hakuna swala basi inshallah